Mwanzoni na nilipost pia, nilijibu katika post yake kwamba kama alivyoyakanyaga mwanzo asije akayakanyaga tena leo. Yaani asikose adabu kwa namna yoyote akaingia hapa Tanzania, na watu wote kwa ujumla watanichukia kwa kitakachotokea, kwa sababu adabu ni kitu mtu anafundishwa, lakini tabia mbaya mtu afundishwi, ni kuamua tu. Kwa hivyo mimi nina mambo ya hovyo kuliko ninavyoonekana kwenye sura ya kawaida. Kwa hiyo kama atayakanyaga leo aingie kwa namna yoyote hapa, nafikiri watu wote wanaweza kuona mimi ni mtu adui katika tasnia hii ya boxing na sifai kuwa taifa hili kwa maamuzi magumu nitakayofanya.
Unahisi ni kwa nini Harmonize anatamani sana kuzichapa na wewe?
Kusema kweli sijui kwa nini, yani na sijui nini kiko ndani yake. Yani kila ninavyokuwa najaribu kupiga hesabu zake sipati picha. Lakini moja ya kitu cha msingi ambacho kimenivutia kidogo, lakini kwa namna kubwa, ni kuona kama pengine pambano hilo linaweza kuwa sehemu ya hisani kusaidia watu wenye uhitaji, wenye maradhi ya kensa, waathirika na mambo mengine, jambo ambalo kwangu mimi lina maana kubwa kwenye career yangu. Kama mnakumbuka, Dodoma nilifanya event ambayo ilikuwa ni kuchangia taulo za kike za kina dada. Ilikuwa ni pambano lakini sehemu ya dua, umeelewa? Kwa hiyo na hili nalo kama litakuwa na litakuwa katika mfumo huo, kwangu mimi nitakuwa na nguvu zaidi ya kulifanya, kwa sababu mimi washabiki zangu sio watu tu wenye afya imara, na watu wa kila namna ambao wananishabikia na kunitakia heri. Kwa hivyo pia na kila sababu ya kurudisha kikubwa katika kidogo ambacho wananipa kwao.
Kuna baadhi ya mabondia wenzio walikuwa wanakutamani kama anavyokutamani Harmonize, lakini hukuwahi kutoa feedback yoyote ya haraka kama kwa Harmonize. Ni kwa nini?
Kama nitajibu kitaalamu kwa sababu kubwa mbili. Kwanza, mnapomzungumzia huyo Chimanogo, unamzungumzia musician, mtu ambaye ana rekodi kubwa ya mziki Afrika na kiasi kidunia. Unapolizungumzia jina langu unazungumzia mtu mwenye rekodi kubwa Afrika, mwenye rekodi kubwa Tanzania, mwenye rekodi kubwa duniani, kwamba mimi ni mkubwa kuliko yeye. Lakini angalau you cannot compare with Harmonize with fucking Kiduku, yani ni vitu havifanani, umeelewa? Mtu anayekuja na proposal ya kwamba mnaweza kufanya kitu, hata kama alikuwa na hamu ya kupigana na wewe, lakini mrudishe kwa jamii, sio sawa na wazo ambalo naitwa na promoter mpigane kwa sababu kuna crown. Mimi nafuga mbwa ambao kama nikiamua kuuza kila mtoto mmoja mwisho wa mwezi naweza nikanunua BMW 10 za kuendea mazoezini. Kwa hiyo sifikiri kama lilikuwa ni wazo sawa, na pia nafikiri management yake IQ yao ndogo. Laiti kama wangepropose hili pambano kama alivyopropose Makonde kwa namna fulani, pengine labda ningevutiwa, lakini sio kila mtu anapigana kari yake anataka pigania magari. Na hii ni ndo mbaya kwamba boxer anatengenezwa kwa mkubwa, lakini meneja wake anauza matairi ya pikipiki au ya magari. Hawezi kuwa na akili ya biashara, kwa sababu yeye anafikiria hapa na yani anafikiria alipokaa na mwisho wa geti la kufunga kwenye duka lake. Kwa hiyo sifikiri kama kuna haja ya kuwajibu watu kama hao wapumbavu visheti. Swali jingine.
Mwakinyo, umesema umefungua milango kwa ajili ya pambano dhidi ya Harmonize. Je, matakwa yako ili upambane naye yatakuwa ni yapi? Swali la pili ni kwamba mbona umeingia na begi wewe, ndo hili ambalo lilipotea ama hili?
Harmonize nimemfungulia milango na manake ni kama dhamira ipo kweli ya moyo wake kufanya event. Manake sio maneno tu ya mtaani, kwa sababu sasa nimechoka kwamba nafanywa interview na kila mtu, naulizwa maswali mengine ambayo hayana maana na yanashusha heshima yangu. Kwa hivyo nafikiri ni kupewa kile ambacho anakitaka. Pengine labda anayo nafasi upande wa pili, hatujui, lakini niko tayari kumbeba mabegani kwangu siku hiyo aonyeshe uwezo wake ni mkubwa kiasi gani. Lakini nafikiri hii ni nafasi ya kwanza na ya mwisho kwake. Lakini nikitoka hapa mimi naelekea mazoezini ofisini kwangu, na sijui mtaninukuu vipi, lakini huenda ikawa hamna kamera yoyote hapa yenye thamani sawa na hili begi lililokuwa mbele yenu. Na nafikiri tangu Mwenyezi Mungu kukutoa kwenye tumbo la mamako ndo mara ya kwanza kuona begi la aina hii, kama ukosei. Ndo maana kwa professional and international level. Na swali jingine.
Na ndio maana nikaliulizia ndo hili ambalo lilipotea.
Hapana, sio hili.
Sasa wapo mabondia wenzako wamechukulia jambo lako la Harmonize kama trend, ikiwemo Twaha, ikiwemo Mfaume Mfaume, wanaona kama ni mtu ambaye ngumi zimeshakushinda sasa hivi umeamua kuingia kwenye upande wa trending.
Naam. Cha kuweka sawa, mimi sio msanii Na kitu pekee nahitaji ni kusoma kwenye box rec, nimeshinda pambano na nani na ushindi wa aina gani. Hiyo ndio inaniongezea umri mrefu katika career yangu ya boxing. Barnaba aliwahi kusema mtaji mkubwa ni watu. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amenipa watu wengi sana ambao nawajua na nisiowajua. Kwa hiyo hilo sina shaka nalo. Washabiki zangu mimi always wapo tu, hata kama nitapigana pambano ambalo litakuwa linaonyeshwa Tanga Television, hivyo vingamuzi vitanunuliwa na Tanzania nzima siku hiyo ili watu waniangalie. Kwa hiyo sina haja ya kufeki kwa kutaka attention ya mtu yoyote, kwa sababu tayari wapo watu ambao wana utayari kwa ajili yangu. Watu wamepigana kwa miaka 4 mfululizo, miezi 3 kila siku, kama wanaenda kwenye vibao kata, na mimi bado nimewaacha pale pale. Kwa maana yake nafikiri utakuwa unaona ni kwa kiasi gani nimewaacha nyuma watu ambao ni wakubwa, lakini ubongo wao uko kwenye kikopo kidogo hivi. Sijui kama umeelewa. Na kutokana na vision zao ndogo zinanifanya sifikirie hata kupigana na mtu wa aina hiyo, kwa sababu naona kama sijitupi, najipoteza. Hatuongelei namna ya kushinda, kwa sababu nilishatoa nafasi ya watu kuja mazoezini kujoin na mimi na hakuna walofanya hivyo, walikuwa wanaendelea kutukana mitandaoni. Kwa hiyo nafikiri matusi pia yana maana yake.
Baada ya pambano la Twaha Morogoro, uli comment, ulipost taarifa kwamba unajutia usingizi wako. Huwa pia una muda unakaa unamtizama Twaha kama mpinzani, kama sehemu ya kujifunza, au unatizama tu afungwe kisha
Guys, nimewaita hapa kwa sababu ya masuala hayo mawili, na kila boxer anayepigana Tanzania mimi huwa namuangalia, na kuna vitu huwa najifunza kwa baadhi ya maboksa bila wao kujua kama wananifunza, na ndio elimu ina namna hiyo. Kwa hiyo naheshimu kila bondia na washukuru sana kwa uwepo wenu hapa. Nafikiri hili litamfikia yule dada. Unataka kusema nini?
Nataka nipate maoni yako ama tupate maoni yako kuhusiana na kilichotokea ndani ya TPBRC, viongozi wamesimamishwa. Nataka nikusikie kutokea kwako moja ya mabondia wenzio, baadhi tumeona wakifurahishwa na kile ambacho kimetokea. Wewe unasemaje?
Mimi sitakuwa miongoni mwa mabondia wengi ambao wamefurahishwa, na sitafurahishwa kwa sababu ni watu waliofukuzwa walikuwa na familia zao, wana watoto wanasomesha. Kwa hiyo maana yake ni ugali umewakatikia ghafla. Kwa hiyo ni changamoto, japo kwa namna fulani wana mapungufu mengi ambayo walipaswa wayarekebishe, pengine labda wakirudi tena wawe katika mstari ambao utawatendea haki sawa watu ambao walikuwa kipaumbele kwenye kuwachagua.
pambano lako na Harmonize litapigwa gym kama ilivyokuwa matangazo za mwanzo, kama itakuwa ni event kama mapambano yako mengine,
Yeye tu hataki taka refaria yule dada mwenye nini yule Masantosi safi tu.
kwa maana ya poshi.
Sijui anaitwa nani. Asanteni bwana.
Chagulia wimbo Harmonize, inawezekana baada ya kupambana anausikiliza.
Uno.
Ndio hivyo anajua ucheze.
Bwana, asanteni sana.